CHUM TV, Furaha Kiganjani.
Mgombea urais wa Zanzibar kupitia chama cha ACT Wazalendo, Othman Masoud Othman amesema endapo atapata ridhaa ya wananchi wa Zanzibar kumchagua kuwa rais wa Zanzibar katika uchaguzi mkuu ujao, serikali atakayoiunda ataipitia upya mikataba yote ya uwekezaji na kuifuta yote iliyopatikana kwa njia zisizo halali ili kutoa haki kwa wananchi. Othman ameyasema hayo huko Chokocho, jimbo la Mkoani, mkoa wa Kusini Pemba, alipozungumza na wazee wa kijiji hicho kuwaomba kura akiwa kwenye mfululizo wa mikutano ya kampeni kuomba kuchaguliwa katika uchaguzi wa Oktoba mwaka huu. Othman ambaye pia ni makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa taifa wa chama cha ACT Wazalendo amefahamisha kuwa hatua hiyo ni muhimu katika kurejesha heshima kwa wananchi pamoja na kuwa na serikali inayowajibika kwa watu.
Na sheria zetu za nchi, any contract procured by fraud ni batili. Nimeambia kwa kizungu, mkataba wowote uliopatikana kwa njia ya kifisadi, kwa njia ya kidanganyifu, huo ni batili huo mkataba. Na iko mingi imepatikana hivyo na tutaifuta na jamaa zao. Sisi tunachosema kwa ujumla wake, sera yetu iko wazi kwamba sisi mkazo mkubwa wa kwanza ni kuwawezesha wananchi kiuchumi. Mkazo wa pili mkubwa ni wananchi washiriki kwenye uchumi, wasikae wakasubiri. Kwa mfano wewe unaosema, sisi tuna makampuni hapa yana uwezo, tuna makampuni, tunao wananchi wetu wanazo pesa, lakini leo mradi wa kufanya bustani anatolewa.
Akizungumzia zao la karafuu, Othman amesema serikali atakayoiunda itawacha huru soko la zao hilo na mkulima kuchagua wapi pa kuuza mali yake.
Binadamu gani utakayeishi roho juu eh? Umekuwa kama labda kuku au mbuzi, unaogopa karamu kila siku eh? Kifika karamu sasa, sijui leo mara zamu yangu sijui.
Hii ni CHUM TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Ni mimi Latifa Mohamed.